Mama, mimi ndo naomba tuungane tu kidogo tu, hata dakika hii, yaani ili tuweze kuuliza kitu kimoja hapa cha muhimu.
Be. Sawa sawa.
Unajua mama, sawa, kuna kitu kimoja mimi makanisani kinanishangaza japo sio sana. Ukiwa kanisani lolote lile, lolote lile huwa wanasema kwa iwe kwa Gwajima huko huko kwa Mtume na Nabii Josephat Mwingira, wapi kwa Upako, kwa Mwamposa, wanasema kwamba wao, mimi nikienda kanisani wanasema leo tunakemea nguvu za nini? Nguvu za laana za miungu ya mababu. Kwamba ile miungu ya mababu zetu kanisani wanazikataza, ni mibaya. Hivi kweli wewe mama, wewe kama wewe mama, hili unalioneje mama? Hivi ni sawa kweli kukataa miungu ya babu zangu mimi unaikataa? Ni sawa kweli eti kuna unazikemea zitoke?
Kwa kweli hapo pagumu, labda tu kwa vile tumeungana wote na mzee yupo, tujaribu tumuulize mzee, labda anatusaidia je.
Ha? Huyu mzee Mbwiga labda yeye atatusaidia. Mzee Mbwiga.
Mbwiga.
Kwa mimi bana kuna kitu kinanichanganya mzee Mbwiga.
Hapana.
Nilikuwa nataniana na mama hapa uzuri na yeye matani si amemshinda akasema muulize mzee Mbwiga.
Eh, si hicho hicho nimekisikia au?
Mzee bana, mimi kinachonichanganya ni hiki cha kanisani kwamba yani hawa wachungaji wanakemea watoe miungu ya mababu zetu kwamba inatupa laana.
Eh, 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 na inatoka kweli. Sasa hebu sikiliza, mimi kusema kwamba inatupa laana, mimi wala sina nini, yaani sioni kabisa kwamba mbona mababu waliishi, mababu zetu wameishi miaka nenda rudi kabla ya hawa wageni hawajaja na Mungu wao. Mababu walikuwa na miungu yao, walifanikiwa vizuri. Sasa hebu tu walivyofanikiwa mababu sivyo tunavyofanikiwa sisi leo. Unaona? Sasa haya tutayaona mbele, kwa nini na mababu zetu baadaye wakaamua kuwaacha hawa wanaofanikisha, wakaamua kumgeukia huyu Mungu ambaye ni wa kutafuta kwa tochi. Mimi sijui nyie wenzangu, mimi naonaga watu wanamtafuta Mungu kwa nini?
Kwa tochi.
Yanasema kama cheza mpira kwamba mpira wanautafuta kwa tochi. Sasa hebu ngoja kwanza kabla hatujaenda, kwa nini na wale waliokuwa wanafanikiwa kwa urahisi na wenyewe wakawaacha? Kwa nini? Mimi niwarudishe nyuma tuwaone wa Mungu wa mababu walivyokuwa wanafanya na walivyokuwa wakiwatendea watu wao na mababu walivyokuwa wakifurahia starehe ya kuwemo ndani ya nani, ya wa Mungu wale. Hebu tuangalie umuhimu wa wale wa Mungu kipindi hicho. Sio hicho tu, hata leo hii kuna wengine wanaoitumikia sawasawa, wanapanda maisha sana. Sasa ngoja mimi niwaambie hivi, uzuri wa wale wa Mungu. Moja, kwenye vita. Zamani na vita si vilikuwa vingi, mtemi na mtemi wakikasirikishana tu vita vinapigwa. Vita kwa mfano Tanzania hii nchi nzima vina, yani kila leo ni vita vita. Sasa wa Mungu walikuwa wanashirikije vita? Walikuwepo wengine hata vitani kule walikuwa hawaendi. Walikuwa yani walikuwa hawapigani. Vita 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 vita, majamaa yanaagiza tu nyuki. Fungua, lipo lifalume limoja sijui litemi, lilikuwaga na mamizinga yamezunguka pale. Ni kwenda kufungulia tu na kuagiza nendeni huko. Hawa wa maaskari walenyewe wanajeshi wanaitwa sijui walugaluga sijui watu gani, watakimbia kwa wanaenda, yani wale wamedhoofishwa vibaya mno. Nyuki wengine majoka yanaenda kuuma watu huko. Wewe waungu wa zamani wa mababu zetu, mababu zetu waliishi raha mstarehe, mbona kwenye vita mara radi zinatumwa, radi zinaenda zinachambua wale muhimu muhimu, radi hey, wale wanachanganyikiwa na kuchanganyikiwa wote, miungu wale wa kipindi hicho. Mungu wa leo ndugu yangu ni wa kuhangaikia, sio wa kipindi cha mababu. Raha mambwa hawajui hata mbwa wametokea wapi, malundo malundo sijui yanatokea na wapi, kumbe ni mambwa ya Miujiza tu ya ajabu ajabu, wale wanachanganyikiwa, wanakuja wanapita pita hapa pameandikwa moto, unauona moto kwa mbali hivi, jamani, hilo li moto. Ghafla tu unaona kama umekubabua. Wale maaskari nini wamebabuliwa uso, yeye jamani, na mwingine analia pale na mwingine analia pale, mwisho wake mwili mzima unawaka moto, mwisho wake mpaka tumboni. Maiti, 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 maiti. Kwenye upande wa mapambano, kwenye vita. Na nataka niende haraka haraka. Kulikuwa na vitu visivyoonekana. Mnastukia chuchu, huyo hapo chini, huyo hapo nini, huyo hapa. Mara wengine wanaita mapembe, manyamkanula, majini, manyabuleza, manini, mavitu yasiyoonekana. Waungu. Umuhimu wa waungu. Nakwambia, ngoja tuendelee. Ulinzi. Namna gani hapa? Uchumi. Walikuwa wanaweza jamaa linaamua kukaa tu. Linatuma maaskari, sijui maaskari, sijui tuwaite nani. Wanaenda kukusanya kusanya vitu kwa linaletewa tu lenyewe. Yanakula tu. Yanakula tu. Leo mara tunasikiaga sijui kuna chuma ulete, sijui kuna nini. Haya yalikuwepo ya tangu zamani. Unaona?
Kwa hayo yaliyokuwa yanatuma menyewe sasa ndio yalikuwa mamiungu yanaabudiwa, au yale
Ni dua. Dua zinafanywa, wale wanaenda wanafanya vitu wala hawaonekani, mavitu tu. Yanaweza yakawa hata marehemu wa zamani wa Mungu wa mababu.
hafu yanaleta mfano kama ni tuseme labda ni mtu amelima mazao yanafata kule yale mamiungu yanaleta huko.
Uchumi. Kulikuwa na udukuzi. Wale waungu sijui namna gani walikuwa wanadukua. Unajua Mungu alilaani dunia, akalaani ardhi. Sasa yale majamaa sijui alikuwa anafanyaje yale mamungu ya mababu, yanaidukua ile laana, sijui anaifanyaje. We wanalima hapa na hapo, ni mavuno na mavuno yanadukua. Sasa kinatokea kipindi lingine nalo halina uwezo mkubwa, linakuja nalo kuiba hapa ambako wa Mungu wale wamedukua udongo mzuri, linahamisha linapeleka.
Kwa kilugha nasikia wanasema kukukaa.
Kukuka. Ihi tunasema kwamba linachukua udongo linapeleka.
Una
Halichukui nini, linachukua udongo. Mwingine naye hachukui udongo wa shamba, anachukua mimea. Huyu mwingine anabaki anashangaa, mbona mimea yangu hapa hii, mbona imeanza palizi hamna, haiendi mbele. Waungu wale limeshapeleka lijamaa. Kila mwaka lenyewe ni kuuza tu lenyewe. Waungu wale. Kuna kuingia dukani, yakaingia dukani yanaenda kuiba tu. Waungu.
hayo mamiungu hayo
Mbinu za nani? Sasa tunakuja ulinzi. Waungu wale walikuwa na ulinzi, wanalinda. Walikuwa na mbinu zipi? Kwa mfano hapa tumeandika kupoteza. Yaani inafanywa mbinu fulani, yule mtu ana, kwa mfano anakutafuta, anakuona si yule kule, hata kama alikuwa anapanga. Kadi anavyozidi kusogelea, ili mradi mle moyoni ana dhamiri mbaya na wewe, si dhamiri, si dhamira. Anapokusogelea hakuoni. Si alikuwa hapo.
unazidi kuwa giza.
Akigeuka hivi nyuma, yuko huko, amesha kupita. Ye. Anageuka. Ngoja nikutane naye. Hakuoni. Yaani umeshapotezwa. Wakati mwingine labda nyumba kwa fulani si hapo. Hii ngoja leo. Wanajipanga kuja kubomoa, kufanyaje? Wanakuja wanaangalia mradi mle moyoni waungu hao. Huyu ni mharibifu. Wanapita wala hawaoni hata mlango, wala hawaoni nyumba iko wapi. Hao. Ni wapi? Ni wapi? Kulikuwa na dawa za kupoteza ulinzi.
Unaona?
Ndio.
Kulikuwa na kulinda mazao.